Unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Oh, ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Oh, ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Oh, ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. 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 Hakuna mwingine tena awezaye kuyabadilisha maisha yangu. Hakuna mwingine tena anaweza kuyabadilisha maisha yangu. Mawazo yangu ni wewe Yesu, unayeweza kuyabadilisha. Fahamu zangu unaweza kuzibadilisha. Wewe Yesu, ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Sina tumaini tena kwa mwanadamu, sina msaada tena kwa mwanadamu. Wamenichoka kila mtu, sasa nakimbilia kwako unisaidie. Sasa nategemea kwako unisaidie. Ni wewe Yesu, unaweza kuyabadilisha maisha yangu. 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 Sina mwingine zaidi yako, unaweza. Oh. Ndugu yangu, ngoja nikwambie jambo. Katika ulimwengu yapo mambo mengi ambayo nimeyapitia. Siri ya moyo wangu ni mengi ninayatambua. Mwanadamu hawezi kuelewa kila ambacho nakimaanisha, lakini ni Yesu pekee. Yeye anatambua alikonitoa. Ndiyo maana siku zote nazungumza habari za Yesu, maana alikonitoa mimi natambua, ninajua. Ndiyo maana namsema kwa ujasiri sana. Nilikuwa sivyo nilivyo hivyo unavyoniona mimi. Fikra zangu zilikuwa mbaya, mawazo yangu yalikuwa ni mabaya sana.
24 nimefanya mambo mabaya, mikono yangu imemwaga damu hii, nimefanya mambo mabaya katika ulimwengu. Ni siri yangu natambua, na hata nikisema maneno haya mbele ya watu vigumu sana kunielewa. Na wengine wakasema hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatoka Freemason akapona akaishi akatembea akadunda na kula miaka na miaka. Hata leo watu wanaponiuliza, hata ninapowashuhudia, wanadhani, wanasema haiwezekani hii kitu, huyu anatunga. Lakini nataka nikwambie mpendo unayenisikiliza hapo, Yesu anazo nguvu. Yesu ukimtegemea anaweza kukutoa sehemu ambapo hujafikiria, sehemu ambapo wanadamu wanaogopa. Yesu anaweza kukutoa sehemu ambapo wanadamu wanasema imeshindikana, kwenye tatizo ambalo lilonalo. Yupo Yesu ambaye ni mwanaume kati ya wanaume, hashindwi na lolote. Nilikimbia mbali kukimbia Freemason, nilikimbia mbali kabisa kutafuta kujiponya na hawa watu, lakini popote pale walinifuata. Lakini Yesu pekee akanipa amani na ujasiri. Ndiyo maana nasema na wewe usiku wa leo ya kwamba yupo Yesu pekee ambaye anaweza kukutoa kwenye shida ambayo ulionayo, ambapo wanadamu wamesema yani utashindwa. Yupo Yesu anaweza kukutoa. Yupo Yesu anaweza kubadilisha mawazo mabaya. Najua kuna kila mara unawaza mawazo mabaya, kila mara unafikiria mawazo potofu, kila mara unajaribu kuacha dhambi fulani, lakini nakurudia. Unajaribu kuomba msamaha kwa Mungu akusamee makosa yako juu ya mawazo mabaya, lakini dakika mbili yale ambayo hutaki kuyatenda unayatenda. Tegemee Yesu atakuwezesha, anaweza. Ndio maana nasema kwamba katika nyimbo hii, katika studio hii, ninasema ya kwamba yupo Yesu pekee anayeweza kubadilisha mawazo yako. Oh, hey, ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Oh, ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Sina popote wa kumtegemea, sina mwingine wa kumtegemea, maana mwanadamu hawezi kitu, hata kwa waganga hawawezi kitu, ila ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Unaweza ukahisi kwamba familia yako ama ndoa yako inakusumbua miaka mingi. Huenda umekata tamaa kabisa na mume wako kubadilika, umekata tamaa na mke wako kubadilika. Unajitahidi kumrejesha katika njia ya upendo, unajitahidi kumwonyesha upendo, lakini anatoka nje ya mstari. Yupo mwanaume Yesu aliyebadilisha maisha yangu, anaweza kubadilisha ndoa yako. Aliyebadilisha maisha yangu anaweza kafanya biashara yako ikakaa sawa. Aliyebadilisha maisha yangu anaweza kukubadilisha akakufanya kiumbe kipya. Anaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako ukaitwa jina jingine. Ngoja nikwambie, hata tembea yangu leo imebadilika.
Chini, nilikuwa natembea na dunda dunda. Unaponiona hivi ninavaa, ninamtukuza Yesu kwa sababu amenibadilisha. Kwa ndio maana nasema hakuna kinachoshindikana. Unajua watu wanafikiri ni maigizo. Ndio maana watu wamechukulia kumcha Mungu ni kama fashion. Hatumchi Mungu kwa serious na kumtafuta kiuserious. Ukimtafuta Mungu kwa kumaanisha, utasimulia vitu ambavyo watu haviwezekani kwenye masikio yao kusikika, lakini kwa mtu mwenye imani inawezekana. Nataka nikwambie, mkabidhi Yesu kwenye tatizo lililonalo. Najua unanitazama hapo, kuna jambo ambalo limekutatiza. Hebu weka imani kwa Yesu kwamba anaweza kukutoa. Kama aliweza kukutoa kipindi cha nyuma, atashindwa nini kukutoa hapo ulipo? Atakutoa mama yangu. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa bilionea sana. Labda nikupe historia yangu fupi. Nilifikia hatua ya kuanza kununua hata ndege kwa pesa ambazo nilifanikiwa kupata. Nilifanikiwa kuwaza mawazo na nikaanza kufanya biashara ya magari pia. Nikawa na studio nyingi zaidi ya hii unayoiona hii. Nilikuwa na studio kama tatu ambazo nilikuwa na miliki. Nilikuwa na miliki studio kubwa, lakini pesa nilizokuwa na miliki kupitia studio hizo ilikuwa ni nguvu za ibilisi, nguvu za shetani. Unajua nini? Nilipoamua kumpokea Yesu, mali zote ilibidi niziache ziteketee. Kutoka kwenye umilionea nikarudi maisha ya chini ya kuanza kutumia shilingi 1000. Pengine nikaanza kuombaomba, kutafuta maisha ya kuanza upya. Unajua haikuwa rahisi sana, watu hawakunielewa. Watu wakaandika kwenye magazeti wakasema, Cassian umepoteza nyota, nyota yako huko haipo, njoo tuimbe nyimbo za dunia huko, umepoteza nyota, maisha yako utaferi. Unajua wengine wakanipa miezi, wengine wakanipa mwaka mmoja, wakasema naigiza. Lakini ukimtumainia Yesu anaweza kubadilisha. Unavyoniona hivi, Mungu ameanza kunipa vitu vipya. Mungu ameanza kunipa maisha mapya. Mungu ameanza kunipandisha taratibu. Na baraka za Mungu zina mipangilio. Ndio maana namwamini kwamba nitavuka hata kule ambapo nilipokuwa. Kwa hiyo nakutia moyo wewe unayepitia tatizo, unayepitia changamoto, usitishwe na maneno ya mwanadamu. Mwanadamu hajui mahesabu ya Mungu. Mwanadamu hajui kesho yako itakuwaje. Ratiba ya Mungu iko pale pale kwenye maisha yako. Mungu alikuleta kwa makusudi maalum katika ulimwengu. Kwa hiyo usikubali kuvunjwa moyo na mwanadamu. Yupo Yesu anayeweza kubadilisha maisha yako. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu na ya mama yule anayelia, anataka mtoto. Ni wewe Yesu umguse, ni wewe Yesu umguse. Mkumbuke Yesu sasa, popote pale yule mama anapolia na kuhitaji, amelala kwenye kitanda chake, anawaza mawazo yake yote yameshindikana, njia zote zimeziba, lakini ninakusihi Yesu, huyu mpendwa anayenitazama ameweka imani kwako, si kwa mwanadamu. Hebu mkumbuke wewe, shujaa wa ulimwengu. Tunakuita shujaa kwa maana ulipigana vita. Tunakuita shujaa, ndio maana unaishi mpaka leo. Wewe hujawahi kulala, hujawahi kusinzia, unamtazama kila mwanadamu. Sasa mtazame mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule, Kumbuke kama unavyowakumbuka wengine. Unapokuwa ukiwagusa wengine, mguse mama yule. Inawezekana magonjwa yamemtesa, inawezekana ndoa yake, biashara yake, inawezekana yuko kwenye mapito makali. Yesu Kristo mkumbuke, muonyeshe baraka zako, ni katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Ni wewe Yesu unaweza kuyabadilisha maisha yangu. Sikiliza nikwambie neno la mwisho. Ninapambana sana na watu ambao wanajiita mitume na manabii waliotoka kule kuzimu. Ninawafahamu na wananitazama hapa. Unajua, naposema mitume na manabii, sipingi kwamba kuna mitume au manabii, isipokuwa naposema mitume na manabii ninawazungumza, wapo wananijua vizuri, tulikuwa wote kutoka huko. Kwa hiyo wamepandikizwa hapa, wameleta makanisa hapa, kuna nguvu za ziada wanazo. Kwa hiyo usione kwenye akaunti yangu hii kila siku napiga kelele na kupostia picha. Kuna wengine hawapendi, lakini nataka nikwambie tuko kwenye nyakati za mwisho sana. Pamoja na kutafuta maisha yote, pamoja na kutaka kufanikiwa katika ulimwengu, lakini nataka nikwambie hatima yote katika ulimwengu ni kumtumainia Yesu anaporudi mara ya pili. Maana alituambia kwamba anaenda mbinguni kutuandalia makao, kisha atarudi tena. Lakini kabla ya kurudi alisema mtayaona haya na haya yatatokea. Mtakapoyaona hayo mjue kwamba niko karibu kuja. Leo tunaona mitume tunao, mwingine amejipachika jina, yeye ni mtume, yeye ni nabii, yeye ni apostle, yeye ni mtu fulani fulani, vyeo vingi katika mtu mmoja. Mpendwa, ninaposema haya ninamaanisha. Ndio maana nataka nikwambie Mungu alikonitoa ni mbali sana. Ila ninapozungumza hivi ni vigumu kunielewa. Lakini kwa sababu Mungu amesema, Yesu amesema tuhubiri, swala la kuamua mtu ni la kwake, na swala la kuokoka ni la kwake, swala la kwenda jehanamu ni la kwake, swala la kwenda kwa Mungu ni la kwake, swala la kufa na dhambi ni la kwake. Kwa hiyo sisi tunakuhubiri, tunanawa ili kusudi tusiulizwe siku ya mwisho. Mpendwa, nimetumia dakika hizi kuongea na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie. Unaweza tukanipata kwa namba yangu ya simu 0653 10 45 47. Hiyo namba yangu ni ya Tigo, lakini namba yangu ya Voda unaweza ukanipata kwa 0745 06 62 71. Naitwa Pascal Cassian. Mimi ni mshindi wa Bongo Star Search 2009 niliyeokoka. Ninampenda Yesu kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemthibitisha kwamba anaweza kuokoa maisha ya kila mwanadamu. Ndio maana nazungumza kwa ujasiri, siogopi. Mimi ni jasiri, tena ni jasiri kama simba, maana ninamwamini mwanaume Yesu alikonitoa. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akasimama mbele yangu nisizungumze ukweli ambao Yesu ameniambia niuzungumze. Simama na Bwana, soma neno la Bwana, lifanye kuwa chakula chako kila mara. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Ni katika jina la Baba, Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.